Siku ya leo kwa ajili ya kutoa taarifa ya utendaji wetu wa kazi kwa kipindi cha miezi mitatu. Na mwezi unaohusika ni kipindi kinachohusika ni kuanzia mwezi Januari mpaka Machi mwaka 2020. Na kutokana na kuzingatia maelekezo ya serikali, mnaona kwamba leo tuko wachache, kwa hiyo hatutatumia hata muda mrefu ili kuweza kufuata tunavyoelekezwa. Kwa hiyo taarifa ninayotoa ni taarifa ya robo mwaka kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2020. Imeweza kuokoa na kudhibiti upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 136 na kukagua miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 katika kipindi nilichokiongelea. Ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 25 na kudhibiti upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 111 na shilingi kadhaa kama mnavyoona kwenye taarifa zenu katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka 2020. Ndugu wanahabari, fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 25 zimeokolewa, zimewekwa katika akaunti maalum ya serikali iliyopo katika Benki Kuu. Aidha, fedha zilizodhibitiwa kiasi cha shilingi milioni 111 zimerejeshwa kwa wahusika. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 17 laki nne arobaini na mia tatu sabini na tano zimerejeshwa kwa mwalimu mstaafu anayeitwa Masorwa Ngeleja Lukanda wa wilaya ya Misungwi. Wachache wenu mnakumbuka fedha hizi zilirejeshwa mbele ya mkuu wa mkoa nadhani wiki moja iliyopita. Na shilingi milioni 2 laki tano tisini na nne zimerejeshwa katika SACCOS inaitwa Ukerewe SACCOS. Fedha hizi zimepatikana kutoka kwa wadaiwa sugu ambao kwa muda mrefu walikuwa wameshindwa kurejesha au wamekaidi kurejesha, lakini kwa jitihada za TAKUKURU fedha hii imeweza kurejeshwa kwenye SACCOS. Kwa hiyo tawanufaisha wale ambao ni wanachama. Aidha, shilingi milioni 2 laki nne na kumi zimerejeshwa katika SACCOS inaitwa Nyamude SACCOS. SACCOS hii iko katika wilaya ya Ilemela. Na zenyewe kama hizo za Ukerewe SACCOS ni fedha ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na viongozi. Viongozi walijikopesha na wakawa wameshindwa kuzirejesha kwa muda mrefu. Kwa hiyo jitihada zetu zimeweza kusaidia fedha hii kuweza kurejeshwa. Aidha, shilingi milioni 1 laki tatu arobaini zimerejeshwa katika akaunti ya shule ya sekondari Kangaye Ilemela. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yoyote au hakuna kiongozi yoyote wa serikali ambaye anatumia fedha ya serikali isivyostahili. Fedha zote inabidi zitumike kwa kadiri ya zilivyoelekezwa. Na sio za serikali tu, hata za wananchi. Hizi za SACCOS ni za wananchi, lakini vikundi vya SACCOS vimeundwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo na huko TAKUKURU inahakikisha kwamba fedha hizo hazinufaishi mtu yoyote zaidi ya wanachama. Aidha, shilingi milioni 12 laki saba na arobaini na tatu ambazo zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu katika mradi wa ujenzi wa nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Chisubi iliyoko manispaa ya Ilemela zimedhibitiwa, na leo fedha hizo zitakabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Ilemela ili kumkabidhi mkurugenzi kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa. Fedha hizi zilipoingia kwenye akaunti zikawa zimetolewa kinyemera zikapelekwa katika akaunti za watu binafsi. Mwalimu akaweka kwenye akaunti yake, zingine zikaenda kwa fundi pasipo vifaa kuletwa, zingine kwa mzabuni.
Kwa hiyo fedha hizo pasipo kuingiliwa, pasipo jitihada za TAKUKURU, fedha hizo zisingeweza kutumika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo wahusika wamerejesha fedha zote, na hizo fedha kama nilivyosema leo zitakabidhiwa kwa mkurugenzi. DBC Ilemela upo?
Nipo mkuu.
Hiyo fedha unayo?
Ninayo hapa.
Hebu waonyeshe waandishi wa habari.
Ilemela kwamba wakati wote watoe ushirikiano kwa chombo hiki cha TAKUKURU kufichua nia ovu, vitendo viovu vya watumishi wa serikali na wengineo wanaoweza wakawa wanafanya vitendo au wanaelekea kufanya vitendo vinavyoweza vikaisababishia hasara serikali au kuleta kufanya uhalifu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika juhudi anazozifanya kwa moyo wa dhati kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini watu wenye nia zisizo nzuri kama hawa wanapelekea kufifisha hatua kama hizo.
Kama TAKUKURU tutakabidhi shilingi milioni 12 hizo na 743,000 ambazo zilikuwa ni sehemu ya milioni 25. Kwa hiyo tofauti ya pesa hizi bado yuko kwenye akaunti ya shule, na maelekezo sawia yalishotolewa na mkuu wa wilaya kwamba hizi pesa zitatumika mara tu ule ujenzi wa awali wa msingi pamoja na boma kukamilika, ndio pesa zitaruhusiwa sasa zitoke kwenye akaunti ya shule ziweze kukamilisha hilo jengo, na tutakuwa tumetimiza yale malengo ya serikali ya ukamilishaji wa jengo la nyumba ya mwalimu na si vinginevyo. Tunatoa shukrani kwa watoa taarifa wetu ambao kwa kweli wameweza kutupa taarifa hii na tukaweza kuifanyia kazi, na tunaamini kwamba kwa mwamko huu wakiendelea kutupa taarifa kama TAKUKURU, tutaendelea kufanya kazi na matokeo ya kazi yetu yatakuwa yanaonekana mbele ya wananchi na serikali kwa ujumla. Lakini pia nitoe rai kwa watumishi wa umma, ambapo kwa kipindi hiki cha miaka 4 tumeona serikali inatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa miradi hii inakuja kusimamiwa na watumishi wa umma ambao tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanatimia katika maeneo yetu ili kuboresha hali ya miundombinu ya shule na maeneo mengine ambayo serikali inakuwa imeelekeza pesa zake. Sasa kama kutakuwa hatuna ule utashi na ule moyo wa kuwa wazalendo wa kutumia nafasi zetu tulizopewa na serikali kuhakikisha kwamba malengo ya umma yanatekelezeka, tutakuwa kama vile tumekalia vile viti vya serikali ambavyo sasa tutakuwa tutendei haki wananchi. Kwa hiyo natoa rai watumishi wote wa umma tuwe makini, tuongeze uzalendo na tuweze kuwajibika na kusimamia pesa za umma ili serikali ambayo inatoa pesa zake kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, ile tija ya hiyo pesa ionekane na thamani ya pesa iweze kupatikana katika miradi hiyo.
Nishukuru sana TAKUKURU kwa kweli wamefanya jambo la maana sana, lakini pia nitoe wito kwa serikali kama kuna uwezekano, huu mchezo kwenye shule unafanywa sana na walimu. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunafanya kazi kubwa sana kuhamasisha wananchi maendeleo, lakini hela inapokuja kwenye nani taasisi za shule, hususan akaunti za shule, yani zinafanywa ovyo. Si hapa tu, ni sehemu nyingi karibu Tanzania nzima, hizi hela zinachezewa sana na shule. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, kama kuna uwezekano waangalie upya taratibu, kwa sababu hawa walimu wanafika sehemu wanasema sisi hatuna machungu na hizi hela, kwamba naweza nikafanya nikaboronga nikahamishwa nikatoka. Kwa hiyo serikali inatumia nguvu kubwa kuhakikisha wananchi wake wanapata unafuu wa maisha.